Wa Hope Channel Tanzania, karibu katika siku nyingine kwenye kipindi cha Mkono wa Bwana ukiwa na Rebecca Dennis. Na kipindi hiki kinakupa nafasi ya kusikiliza lakini pia kufahamu mapito watu mbalimbali waliopitia, ni vitu gani vilikuwepo katika mapito hayo, ni changamoto gani walipitia, namna gani walitatua hizo changamoto, lakini pia ni namna gani waliona mkono wa Bwana katika changamoto hizo ambazo wamekuwa wakipitia. Na siku ya leo tupo naye tena kaka yetu Wesley.
Mm.
Wesley, karibu tena katika siku nyingine tena.
Asante sana.
Kipindi kilichopita tulikuwa na wakati mzuri sana.
Ndio, ndio.
Nashukuru tena umekuja. Na kabla hatujaendelea na kipindi, tupatie ombi.
Basi tuombe. Mungu wa mbinguni, kwa ajili ya kipindi hiki, ngoja mmoja wetu asogezwe karibu yako katika jina la Yesu. Amen.
Amina. Sasa mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi kilichopita tulipata nafasi ya kuongea na Wesley, tukafahamu ni changamoto gani alipitia, sana sana ni wazazi wake ndo walipitia, na akatuhadithia kama wanasema ni nafsi ya tatu, hadithi ya wazazi akaiwakilisha yeye, na tukafahamu ni changamoto mzazi aliyopitia ni changamoto ya watoto.
Right. Yes. Ndio. Mm.
Baba alitaka mtoto wa kiume mmoja, badala yake akapata mtoto wa kike watano na wa kiume mmoja.
Mm-hmm. Exactly, lazaliwe. Mm-hmm.
Na yote hiyo ni kwa sababu lile ambalo alishindwa kufanya basi litendeke kwa huyu mtoto wa kiume ambaye atakazaliwa.
Mm.
Lakini wenzangu, mimi ukanishangaza, babako akakutafutia na jina kabisa, akakuwekea na maisha yako, akakupangia kabisa maisha yako yanakuwa hivi.
Ehe.
Sasa Wesley,
Amen. Ndio.
tuliona ulivyozaliwa, tukaona baba alichokuwa amepanga.
Ndio.
Sasa katika yale malengo ya mzee wako, sasa tuanzie hapo.
Mm. Mm-hmm. Tunaanzia hapo hapo.
Maana mzee alikuwa anataka kusoma theolojia akashindwa, lakini akaomba mtoto wa kiume ili apate kufanya kile alichokishinda ambacho ni kusoma theolojia.
Ndio. Mm. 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 Ndio. Mm. Ndio.
Sasa wewe safari yako ya hiyo theolojia ikoje?
Ikawaje? Labda leo tuanzie sasa hapa kwamba baada ya mimi kuzaliwa furaha ilitokea. Lakini niseme tu kwamba mapenzi ya Mungu yakitimizwa nafsi zinabarikiwa. Ndivyo ambavyo inakuwa hivyo. Dada zangu wale ambao haikutarajiwa wazaliwe wamegeuka kuwa baraka kubwa kwa familia yetu.
Amina.
Mimi binafsi ninajivunia mno kwa ajili ya dada zangu hao. Kwa hiyo glory to God. Sasa baada ya kuzaliwa sasa pale baba aliniona kama mwanateolojia. Yaani hivyo yaani bado mimi ni mtoto mdogo kabisa.
Kabla hata hujaanza.
Ikiwa kuna watu wa kijijini kwetu wananitazama hapo watakubaliana na mimi. Mzee aliniweka katika mazingira ya kwamba huyu ataubeba ujumbe wa Mungu kwa ulimwengu. Ndivyo ambavyo ilikuwa hivyo. Na nilipozaliwa wala mzee hakuchelewa kuniambia. Aliniambia, mwanangu, nimeomba uzaliwe. Lakini the reason behind kwa nini uzaliwe, kwa nini niliomba uzaliwe ni A, B, C. Kwa hiyo nikajua kabisa papasi yangu ya kuwepo duniani si mambo mengine, sio mambo mengine. Kwa hiyo aliniweka katika mazingira hayo.
Kwa wewe ni Samsoni wa leo. Maanake tofauti inakuwa kwamba Manoa yeye aliambiwa kwamba mke wako atapata yes.
Ndio. Utazaa, yes.
Lakini wewe ndugu yangu babako aliomba.
Aliomba nizaliwe.
Lakini yote yenu ni moja.
Na ndio maana mtangazaji, Mungu anatubariki. Lakini ukiona kuna baraka unahitaji kwa Mungu hajakupa, ongea naye.
Sababu yeye si ndo mwenye kila kitu.
Ndio mwenye hivyo vitu. Ndio maana kuna wimbo unasema baba yangu ni tajiri wa dhahabu na lulu. Kwa hiyo ongea naye.
Wesley, safari yako ya elimu ilikuwa?
Safari yangu ya elimu imefungamana na safari ya kiroho kwa sababu maisha ya shule kutoka 2004 ndipo ambapo nilianza shule, kwa hiyo vilifungamana na safari ya kiroho, ndivyo ambavyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo 2004 nilianza shule nikiwa mtoto mdogo kabisa, na nilipoanza shule ninakumbuka shule ya msingi ile inaitwa Vugwama Primary School, ndipo ambapo nilisoma pale. Nilianza shule pale rasmi, na nikuambie kitu kimoja. Siku baba ananipeleka kuniandikisha shule, Alinipitisha kwa rafiki yake ambaye anaitwa James Kajiru. Huyo mzee alikuwa ni mkuu wa polisi mstaafu wa wilaya, lakini baba alikuwa anampenda sana. Kwa hiyo akanipeleka kwa yule mzee, mtu mzima, akamwambia, mzee, mshike huyu mtoto wangu kichwa umuombee kwamba sasa anaenda shule, Mungu anyooshe mipango yake. Yule mzee alinitamkia mema, na nikuthibitishie tu mambo yangu yalienda vizuri.
Amen.
Yalienda vizuri sana. Kwa hiyo nilianza shule pale, na baada ya kuanza shule safari yangu nimekuambia ilifungamana na safari ya kiroho. Nikiwa na miaka 7 nilianza kuhubiri ibada kuu kanisani, kanisa la watu wazima, nikiwa mtoto wa miaka 7.
Kanisa la watoto, kanisa la watu
And I was really powerful. Nilikuwa na nguvu ambazo sio za kawaida nikiwa na miaka 7. Na sasa kama nilianza kuhubiri ibada kuu nikiwa na miaka 7, unaweza kufikiria nilianza kuhubiri Jumatano na Ijumaa
na kwa watoto pia.
na kwa watoto na nyumbani nikiwa na umri gani. Na hilo lilitendeka kwa sababu baba aliniandaa hivyo, na wakati huo alikuwa mzee wa kanisa. Nakumbuka siku baba amepangwa mhubiri, mimi ndio nilikuwa ninafanyaje? Kwa sababu anasema huyu sasa, huyu ndio nataka atimize. Kwa hiyo kwa kweli yule mzee namuombea neema kubwa. Kwa hiyo mzee Lihudi hakuwa na mchezo hata kidogo kwa kweli. Kwa hiyo miaka 7 pale na kuanzia hapo safari ilianza rasmi.
Wesley, safari yako ya maana tumeona primary, sasa twende kwenye sekondari, elimu ya juu kidogo.
Okay.
Safari yako ilikuwa ya namna gani?
Safari yangu baada ya kutoka pale primary, Mungu ni mwema, nilifanikiwa kwenda sekondari. Lakini mpaka nikifika sekondari, karama yangu ya kuhubiri ilikuwa imekuwa kwa kiwango kikubwa sana. Ilikuwa imekuwa kiasi kwamba katika makanisa yetu ya mtaa nilikuwa ninaalikwa kwenda kuhubiri. Lakini pia kwenye mambo ya vijana, tukienda vijana, uongozi ulikuwa unaniona mara moja ya kwamba huyu atahubiri. Ndivyo ambavyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo nilipofika sekondari pale, shule hiyo inaitwa Pareni Sekondari, nikaanza masomo yangu rasmi pale kidato cha kwanza 2013, hiyo si miaka mingi iliyopita.
Sio miaka mingi.
Kwa hiyo nikaanza kidato cha kwanza pale. Pale nilihubiri vya kutosha. Nilihubiri sana.
Kuanzia kidato cha kwanza mpaka
Na nilihubiri kiasi kwamba madhehebu mengine, kwa sababu siku ya Ijumaa kulikuwa na kipindi cha dini, wakijua Sabato leo mhubiri ni Wesley Sadiki, kule kwao kulikuwa hakui na watu, wanakuja kwenye kipindi chetu. Kwa hiyo Mungu alinitumia vyema, na nilipofika kidato cha tatu nilikuwa mwenyekiti wa ASA pale shuleni. Kwa hiyo basi nilipata pia nafasi kubwa ya kumtumikia Mungu katika muktadha huo.
baada ya kumaliza kidato cha kwanza, matokeo ya kidato cha nne yalikuwaje? Hatuwezi kusema baada ya alafu hatujui matokeo yako ya kidato cha nne yalikuwaje.
Matokeo ya kidato cha nne yalikuwa na mambo makubwa sana ndani yake. Tulianza kidato cha kwanza wanafunzi 82. Nakumbuka kabisa 82. Na tuliofanikiwa kumaliza kidato cha nne walikuwa ni wanafunzi 60, kwa sababu mazingira ya kijijini kule, wengine wanaacha shule, wengine wanahama, changamoto za hapa na pale. Kwa wanafunzi 60 tukamaliza. Lakini baba yangu aliniambia, mtu anayemtumikia Mungu, Mungu hamwaibishi. Kwa hiyo nikaamini kwamba I am a servant of God na Mungu hatanitia aibu. Kwa hiyo nilipofanya mtihani 100% nilijua kwamba nitafanyaje? Nitafaulu. Yani sikuwa na washiwa, hapana, niliamini hivyo.
Kiwazi.
Lakini nikwambie tu mambo hayakuwa kama nilivyotarajia. Watu 60 walifaulu watu 4.
Ngoja nielewe. Kutoka 80 mpaka 60 ndo alifika kidato cha nne. Kwenye kufaulu kidato cha nne wakafaulu wanne.
Watu 4. Watu 60, watu 4 ndio waliofaulu kwenda kidato cha 5.
Cha tano
Ina maana hapo nazungumzia division 1 mpaka division 3. Si unaweza ukaona hayo mazingira yalivyo. Kwa hiyo nilipopewa ile taarifa, tena sio nilikuwa nafua nikiambiwa matokeo yametoka. Nilipopewa hiyo taarifa, 4 men, no, 4 student, wavulana watatu, msichana mmoja.
ndo
Hao wavulana watatu ni nani?
ukatajiwa na majina.
Ninaomba tu niwataje kwa majina hapa.
Wa kwanza anaitwa Herieli Pamenas, wa pili Togolani Stefano, wa tatu Zefania Mwamini John.
Kwa mwenzangu haukuwepo.
Kwa hiyo sikuwepo. Kuanzia hapo nikaona tayari Mungu amenitia aibu.
Kile alichokuambia.
Nimehubiri ya kwamba Mungu ana nguvu. How can I preach once again? Nitasemaje sasa tena habari za Mungu kwamba ukimtumikia Mungu fanaka zinakuwa pamoja? Sasa nikauliza huyo msichana ni nani? Haikufahamika, lakini nimeambiwa tu wavulana watatu. Kwa hiyo saa 9 ile matokeo yalivyotoka, nikawa kwenye simanzi mpaka saa 2 usiku. Na hapo wazazi hawajui. Saa 2 usiku ndio nikapata wazo kwamba hivi baba si aliomba nikazaliwa. Hivi na mimi siwezi kuomba kweli Mungu akafanya jambo? Nikapiga magoti nikamwambia Mungu, sasa ombi langu kwako ni moja. Huyu msichana ambaye haijulikani kwamba ni nani. Juzi nilikuwa ninahubiri pale kanisa la Kurasini, nikasema hiki kisa. Nikamwambia huyu msichana ambaye haijulikani kwamba ni nani, ninaomba awe ni mimi.
Kwa hiyo wewe mzazi wako ameomba azaliwe mtoto wa kiume. Kwenye matokeo unataka uwe wa kike.
Nikasema huyo msichana huyo sasa ambaye haijulikani ya kwamba ni nani, ninaomba awe ni mimi. Saa 2 usiku hiyo. Unaweza ukaona hilo ni ombi la mtu mwenye imani ila aliyekata tamaa
Kweli. Na mara nyingi maombi hivyo wanakujaga tukiwa tumekata tamaa,
kabisa kabisa. Naambia Mungu, huwezi unajua kuna muda unapitia hali hukubaliani nayo. Haiwezekani hii.
kwamba nimekufanyia kazi miaka yote hii,
Hiyo utoto wangu mpaka leo.
alafu uje na nisifaulu.
Hapana. Ilipofika saa 5 usiku matokeo yakabadilika. Huyo msichana akawa ni mimi.
Ndio kama ni wewe.
Kwa hiyo ninachotaka kusema ni hiki, kipofu mmoja alipoponywa, watu wakamuuliza imekuwaje ukapona? Akasema mimi sijui ilikuwaje. Ninachojua sasa ninaona.
Wala sitaki kujua.
Sitaki kujua ilikuwaje, ninachojua now I see. Kwa hiyo mimi sikutaka kujua what happened. Nilichojua nimefaulu. Kwa hiyo mimi nikawa mvulana wangapi? Kati ya. Kwa hiyo yule msichana kwa lugha rahisi akawa ni mimi. Sasa hiyo ndio ile kusema kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya mambo ambayo hayawezekani katika muktadha wa kibinadamu. Na kisa hiki nimekifundisha sana hata wakati nilipokuwa mashuleni, wakati nikienda mashuleni kuwatia wanafunzi moyo ya kwamba Mungu yupo, anaweza akakutoa from zero to hero, from nothing to something. Mtumainie yeye.
Amina, amina. Sasa umemaliza kidato cha 4, umefaulu, ukaenda kidato cha 5 na kidato cha 6.
Ndio. Ndio.
Maisha yako yalikuwaje pamoja na
Jambo la kwanza mimi kufurahi kwenda kidato cha 4 pale kijijini kufaulu. Unaweza ukachukua watu 60, watu 4 ndio mmefaulu. Kijiji kizima kinajua kwamba mtoto wa fulani ame. Kwa hiyo it was real happy to me, my family na village wide. Yani ilikuwa ni furaha kubwa. Ujue kuna mambo Mungu akikutendea huoni aibu hata kutoka kwa watu.
natembea kifua mbele kwamba ni mimi?
Kwa hiyo baba yangu alifurahi sana. Furaha ile baba akaniambia sasa nitakupeleka shule ya kanisa la Waadventista wa Sabato kusoma.
Huko kote ulikuwa unasoma shule za serikali kawaida,
Nilisoma serikali government. Tena hiyo shule hao wanafunzi wanne kufaulu kwa sababu ilikuwa shule mpya, ndio ilikuwa tu imeanza. Mimi nadhani ni form 4 ya pili au ya tatu kumaliza kwenye. Kwa hiyo bado walimu tena hata walimu walioko kwa kweli ninawaombea. Hao wanne bado ilikuwa ni kazi kubwa. Unaweza ukachukulia shule ina mwalimu mmoja wa mathematics shule nzima.
shule nzima
Mimi biolojia nilisoma tu form 1, form 2, form 3, form 4, mimi hakuna mwalimu.
unajisomea mwenyewe.
Kwa hiyo hata hivyo ninasema neema ya Mungu ni kubwa.
Kidato cha 5 na cha 6
Kidato cha 5 na cha 6 nikaenda pale Chome Sekondari, shule ya kanisa. Nilipofika pale sasa ndio nikawa exposed kwenye maisha ya kiroho. Na ndio maana ninataka nimtie moyo msikilizaji ambaye ananisikiliza hapa, ikiwa anahitaji watoto wake wakue kiroho, kielimu, kimwili, kiakili, shule za kanisa la Waadventista wa Sabato. Ninasema hivyo kwa sababu nimesoma shule hizo, zinafanya vizuri sana. Kwa hiyo nilipoenda pale nikawa exposed kwenye mazingira ya kiroho, Chome Sekondari, na nilimuona Mungu pale.
Nilipata uzoefu mpya, shule ambayo inazungumza lugha ya Kiingereza tu, unaona. Nyimbo nimezoea kuimba nyimbo zetu za Kipare na Kiswahili, Vandumu Siheme, nikakutana sasa na The Lord Our Rock.
Za Kiswahili na Kipare.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kidogo pale mwanzoni pale, lakini nilibarikiwa kuwepo pale Chome Sekondari. Na pale Chome Sekondari, sasa hivi huyu mtu ni katibu wa conference ya Seki, Pastor Kennedy Warumbe, alikuja pale akakuta siku hiyo nikihubiri. Alibarikiwa sana. Akaanzisha chama cha wachungaji Chome Sekondari, yani student ambao wanatarajia kuwa, na mimi nikateuliwa kuwa mwenyekiti wa chama hicho nikiwa pale Chome Sekondari.
Kwa wachungaji.
Kwa hiyo pale Chome Sekondari nilimtumikia Bwana, na ninakumbuka tulienda effort mbili, effort moja tulienda Rombo, nyingine tulienda Makuyuni kule, tukahubiri habari za Yesu na watu wengi wakabatizwa. Lakini usisahau hoja ya msingi, mambo yote hayo ni kupalilia lile wazo ambalo mzee alikuwa anataka kwamba mwanangu sasa hili jambo limfikie.
Yaani sasa ndo nilikuwa nakuja. Haya, umemaliza form 6 sasa. Umeenda chuo.
Nimtie moyo mwanafunzi ambaye ananisikiliza. Testi ya kwanza Chome Sekondari nilipata 10 na 10, 10, yani namba ya kiatu, out of hundreds.
10 namba 10. Ya 100.
Testi ya kwanza Chome Sekondari. Na ilikuwa ya jiografia ya mwalimu mahiri kabisa anaitwa Eli Ntidio. Kwa namkumbuka sana yule mwalimu, Mungu ambariki. Lile jambo lilinivunja moyo. Na nikwambie, kwenda Chome Sekondari nilienda kama zawadi. Sio kwa kuwa familia ina uwezo mkubwa, na nilienda kwa shamba kuuzwa, unaweza ukachukulia hiyo hali. Alafu nimepata 10. Sasa hapo
Wewe umwambia mzazi wako kwamba umepata 10?
hapana, hapana. Na ujue sio kila jambo la kusema. Hata hili nimelisema tu hapa ili nimtie mtu moyo. Baada ya lile jambo sikuridhika nalo. Nikaenda kufanya makubaliano na Bwana. Kwa sababu kumbuka nimeshafundishwa kwamba ukiwa na kitu kuna sehemu ya ku. Nikamwambia Mungu, hii hali from today onward siitaki. Yaani hili jambo silitaki mimi. Ni yani tuko tunasomewa pale, nimepata 10 jioni naenda kuhubiri. How comes? Haiji, haileti sense. Mungu ni mwema. Matokeo ya kuingia kidato cha 6 nikawa mtu wa kwanza. Kutoka 10 mpaka mtu wa kwanza ni kuna umbali mrefu kabisa.
Mpaka kwangu.
Na nikwambie tu kwamba nilipomaliza pale Chome Sekondari, wanafunzi wawili walipata division 1, mimi nilikuwa mmoja wao. Na ilitia moyo kwa sababu sisi ndio watu wa kwanza kupata division 1 ya kidato cha 6 Chome Sekondari. Ile shule inafanya vizuri, ilikuwa inatoa 1 nyingi O level, lakini kidato cha 6 sisi ndio tulifungua milango. Na baada ya sisi miaka iliyofuata walifanya vizuri sana kabisa.
Unaposema miaka iliyofuata ni kama vile miaka 20 iliyopita.
Ni miaka mingi toka 2019 mpaka sasa hivi. Watoto wamezaliwa wanatembea sasa, washaenda shule sasa. Kwa hiyo ni muda mrefu kidogo umepita.
Wesley, sasa wakati tunafunga kipindi chetu, babako alitaka usome theolojia.
Ndio. Naam.
Wakati tunaongea awali nje ukasema ukasomea ualimu. Sasa mbona yani
Ilikuwaje? Aha.
na mzazi wako alichukuliaje hilo pia?
Hili jambo lilikuwa hivi, kutokana na maisha niliyoishi Chome Sekondari, shule ilipropose conference kwamba huyu mtu mpelekeni teolojia, musiache hii karama ikaenda kwenye mambo mengine. Kwa hiyo mkuu wa shule aliniandikia barua, shule iliandika barua, chaplain wa shule aliandika barua, kanisa la Chome liliandika barua, na mchungaji wa mtaa, na mimi nikawa na barua 6 mkononi zinazonitaka mimi kuenda kusoma teolojia. Kwa hiyo nikazipeleka conference pale Same Netiko pale. Wakati huo nilimkuta aliyekuwa mwenyekiti ni Pastor Ijiko, mzee yule ana hekima nyingi sana yule baba, yupo vizuri. Nilipofika kwa Pastor Ijiko nikamweleza nia yangu, nikampatia na barua zangu zile. Alichonishauri aliniambia, nimeona nia yako. Na akaniambia, kwa nia hii ninatamani utumike kwenye mawanda mapana kabisa katika kanisa. Nikamwambia ndio. Akaambia, ninakushauri ukasomee taaluma nyingine kwanza, baada ya hapo uende teolojia. Kwa mfano ukisomea taaluma ya sheria ukaenda teolojia, wewe unakuwa mchungaji mwanasheria.
Ukiwa daktari ukienda teolojia unakuwa mchungaji daktari. Kwa hiyo ina maana unaweza kutumika hata kwenye hospitali za kanisa.
Zaidi ya
Kwa hiyo kwa ushauri wake ule nikakubaliana naye pale ya kwamba niende kusomea taaluma hii ya ualimu. Kwa hiyo kwa ushauri wa yule basi nikaja chuo kikuu cha Dar es Salaam, kampasi ya Duse pale, na nimegraduate mwaka jana. Kwa hiyo sasa baada ya kumaliza chuo sasa kinachofuata mbele yangu ni hicho. Na wakati mwingine ujue unaweza, ndio maana tunasema Mungu ni mwema, ruhusu ratiba zake zitimie. Mimi kuja chuo kikuu cha Dar es Salaam kulinifungulia mawanda makubwa sana ya kutumika. Ndio maana hata leo niko hapa. Huenda nisingekuja hapa. Unaona, kwa hiyo Mungu ni Mungu tu. Kwa sababu nilihubiri makanisa mengi sana hapa Dar es Salaam. Kurasini kule nimeenda sana. Lakini pia wakati nikiwa chuoni, kutokana na karama ambayo Mungu alinipatia, nilikuja Morning Star Radio mwaka 2020 nikahubiri mwezi mzima. Na mwaka jana pia nilikuja nikahubiri mwezi mzima kipindi cha Miale ya Matumaini. Na leo tena Mungu alivyo mwema nimekuja Hope Channel hapa.
leo unaonekana
Leo ninaonekana live. Kwa hiyo ratiba za Mungu huwa ni njema sana. Ratiba yako msikilizaji, ratiba yako usiruhusu ipingane na ratiba ya Mungu. Yani hivyo ndivyo ambavyo mambo yanapaswa. Ratiba yako, yani ingefaa ratiba ya Mungu, yani tupange ratiba kutokana na ratiba ya Mungu. Kwa hiyo ninajua tu kwamba Mungu ndiye ambaye ameruhusu hili lifikie hapa. Lakini ni baada ya hapa kwa kweli sasa zawadi ninayoisubiri kutoka kwa Bwana, kiu yangu sasa nilio nayo sasa, kando ya kwamba nina shahada ya taaluma hii ya kufundisha, shahada ya kwanza, na mimi ni mwalimu na nimewahi kufundisha tu mahala mahala, lakini shahada yangu kubwa, shabaha yangu kubwa nilionayo, shauku yangu sasa ni kusoma teolojia kwa ajili ya kumtumikia Bwana.
ni ile ya mzee. Wakati tunamalizia, ulipomwambia mzee wako kwamba unataka kwenda kusoma ualimu, alipokea?
Jambo la kwanza, mimi sijaiomba Chome Sekondari iniandikie barua za kusoma teolojia. Wao ndio walioniona. Kwa hiyo nikamwambia baba, kuna jambo hili nimeambiwa. Akaniambia hilo ndilo ombi langu mwanangu, nenda. Kwa sasa nilipoenda, nilipokutana na wanazuoni wale sasa, nilikutana na Pastor Ijiko katibu ambaye alikuwa Pastor Zumbi, sasa hivi ni mwenyekiti wa conference ya kule. Nilipokutana na wataalamu sasa wa mambo hayo, huwezi kukataa ushauri wao. Kwa hiyo nilipomwambia baba wamenishauri ABC, the reason behind is 1 2 3. Lakini pia unaweza ukachukulia 2019 bado nilikuwa kijana mdogo sana, nilikuwa bado kijana. Kwa hiyo ninadhani kuna hekima nyingi humo ndani ambayo ilifichika, ambayo basi mapenzi ya Mungu ndivyo ambavyo yalivyokuwa hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo nilimueleza mzazi na kwa kweli aliridhia.
Wesley Eliud, asante sana kwa kuja. Na kabla hatujamalizia malizia kabisa sasa, patie mtazamaji neno lako la mwisho kabla
Neno la mwisho ambalo ninatamani nimpatie msikilizaji kutokana na mada hii ambayo nilikuwa ninaizungumzia. Jambo la kwanza, tusikate tamaa kwa kitu chochote kile ambacho unakihitaji, tusikate tamaa. Lakini kitu cha pili, mafanikio ni hatua, is a process. Hubebi mimba leo ukazaa kesho, hapana, ni hatua. Kwa hiyo hata mimi huku kwenda kusoma shahada ya elimu, ninajua ni hatua ya kunifikisha ile sehemu ambayo sasa ninafanyaje, ninahitaji. Ndio maana nataka nimtie moyo mtu ambaye ananisikiliza hapo ya kwamba amini katika mchakato, katika hatua. Ndio maana hata dunia haikuumbwa kwa siku moja. Sio kwamba Mungu hawezi, lakini mambo yapo kwenye hatua, mchakato. Hili linaanza, hili linafuata. Kwa hiyo kuwa na subira kwa kitu ambacho unakitaka. Lakini kitu kingine ambacho ninatamani ni mshauri msikilizaji, kijana ambaye unanisikiliza, kusoma ni jambo la muhimu. Ni jambo la muhimu sana, na hasa wazazi ambao wananisikiliza, ninashauri ukiweza peleka watoto wako kwenye shule za kanisa. Kuna baraka nyingi kwa kufanya hivyo. Kwa ufupi tu ni kwamba utakuwa na watoto wa tofauti. Ndivyo ambavyo inakuwa hivyo, kwa sababu yale malezi yanayotolewa kwa kweli mimi binafsi nimeyapenda, na ndio maana nilipokuwa pale Chome Sekondari, moja ya ahadi niliyojinenea ni kwamba nikiwa na familia, nikiwa na watoto watakuja kusoma hapa Chome Sekondari.
Amen, amen. Mungu ni mwema na atafanya hivyo.
Amina. Wesley, tupate.
Basi tuombe. Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya kipindi hiki cha leo. Nitakuhimidi milele kwa sababu matendo yako ni makuu kama nini. Msikilizaji ambaye anasikiliza jambo hili, ninamtia moyo kwa neno lako sasa ya kwamba umeandika, tazama mimi ni Bwana, hakuna neno ambalo linashindikana kwako. Haja ambayo watoto wako wanayo, watendee sawasawa na mapenzi yako. Wanafunzi ambao wako shuleni kwa ushuhuda huu, watendee kwa mapenzi yako. Wazazi ambao wanatamani safari njema ya watoto wao kimwili, kiroho, kielimu, ninakuomba wasaidie na uwabariki kwa jambo hilo. Tupatie nafasi nyingine tena ya kusema habari zako hizi. Ni ombi langu kwa jina lake Yesu, amen.
Amina. Wesley Eliud, asante sana kwa kuja.
Ninashukuru sana, asante sana.
Karibu tena siku nyingine. Hadi kufikia hapo, mkono wa Bwana hakina la ziada siku hii ya leo. Umefahamu safari nzima ya Wesley katika masuala ya elimu, lakini yote ni katika safari yake ya kufikia malengo yale ambayo mzee wako alikuwa nayo.
Amen.
Malengo, yes, ambayo sasa ni malengo yako, malengo ya kusoma theolojia.
Ambayo sasa ni malengo yangu sasa. Yes, exactly.
Na watu wengi wana malengo mbalimbali, lakini kuna shida zinaingilia kati, wanakata tamaa. Leo Wesley ametukumbusha tusikate tamaa, tuendelee kusonga mbele, tuendelee kumtumaini Mungu, tuendelee kumwamini, maana yeye ndiye mpaji wa vyote. Na unapoomba kama alivyosema, ukiomba chochote kwa jina langu nitawapa, atatupatia kulingana na kudra zake.
Amen, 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 amen.
Mimi naitwa Rebecca Dennis, ulikuwa nami na nilikuwa naye Wesley Eliud siku hii ya leo kwenye kipindi chetu. Endelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea hapa. Hadi siku nyingine.